Na mtazamaji, baada ya kufunga ndoa tumefika nyumbani kwa dada Masha ambapo yupo hapa, ambapo ataishi na mume wake. Baada ya furaha, chereko, ndugu jamaa, marafiki wamejitokeza bwana kuweza kumsapoti na kuonyesha kile ambacho wamefurahia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ambacho amekifanya Masha ni nusu ya dini. Amefunga ndoa na yule ambaye amemwamini na amemchagua katika kuanzisha naye safari ya ndoa katika maisha. Ili ni tarumbeta. Baada ya kuenjoy kufunga ndoa na kufurahia, sherehe zinaendelea kama ambavyo unawaona, watu wanaenjoy, wanafurahi. Chakudeka, vipi? Niambie, umefurahi? Chaku, umefurahi?
Nimefurahi sana.
Wewe ulikuwa unajua harusi?
Nilikuwa sijui.
Umesikia wapi kama anaolewa?
Nimeona mtandaoni ndo nimekuja kushuhudia.
Bila kualikwa kaja.
Bila kualikwa nimekuja na sare nimevaa na ndugu yangu yule.
Kwa hiyo sare imekuwaje? Imetolewa na sare?
Na ndugu yangu mwingine yule.
Sasa sikia, ndugu, njoo ndugu. Kwa hiyo unamwambia nini? Unamwambia nini Masha?
Namwambia kwamba Mungu ambariki ndoa yake. Akazae watoto wengi.
Na sare mkavaa.
So shida zetu sisi tumepenza, sisi kama ndugu zake, ili swala liko pale na taarifa, ila tumeamua tukajinunulia kijio cha 6,000 pambe, tumekuja kutandika zulia, naona red carpet kwa heli.
Sasa subiri, njoo basi. Shemeji yako ulikuwa unamjua?
Shemeji yangu namjua ndio.
Unamwambia nini shemeji yako na ndo kaoa sasa hivi Masha?
Okay, shemeji yetu naomba atulie, adili na mkewe hivyo, achane na mambo mengine.
Kuna watu wanaamini ujue Masha bado hajaolewa, yani wanafanya drama tu mtandaoni.
Okay.
Unamwambia nini mtu ambaye haamini bado?
Kaolewa mpaka nimeshonesha sare leo, yani kaolewa jamani, na bado shughuli inaendelea.
Wapi na wapi inaendelea shughuli?
Bado tutawajuza. Mambo ni mengi ila ni muda ni mchache kwa hili.